Kinachofanyika Ngorongoro kule kimefanyika mimi kwenye jimbo langu nalotoka. Nakutolea mfano pale Meru. Meru, huyu rais na serikali yake wameenda kufukuza watu karibu eneo la Kia kwenye kata ya Maroroni, kijiji cha Makiba, pamoja na kata ya Majengo, kijiji cha Majengo, pamoja na kata ya Malula, kijiji cha Malula. Wamechukua zaidi ya kaya 452, wamefukuzwa na hawajapewa chochote cha tofauti na 2000 na 3000. Wamevunjiwa nyumba. Uwanja wa ndege wetu unapanuliwa, wakati uwanja wa Amsterdam ambao ni mkubwa na unapokea ndege kubwa sio mkubwa kama wa Kilimanjaro. Mama anaongeza, analeta ndege gani zinazotoka wapi? Lazima tujiulize. Mheshimiwa Lema, angalia, ukisikiliza watu wa Ngarenanyuki, kuna sehemu inaitwa Momela, ni kitongoji kizima kimechukuliwa chote juzi, wanafukuzwa, wanapigwa, wananyang'anywa eneo lao, eti wanaongoza hifadhi ya Arusha National Park. Hatujui anapewa nani tena kama kule Ngorongoro. Ndugu zangu, nimekutolea mfano ni hapa Arusha Meru ninakotoka mimi. Iko siku hii serikali itakuja kuhamisha hapa Arusha mjini, wape Waarabu, sijui mtaenda wapi. Sasa juzi nilimwona mkuu wa mkoa wa kwenu anatoka hapa eti anaenda kule Ngorongoro, anapokea Waarabu, anasema Waarabu wanaleta maji Ngorongoro, ndiko maji yanakotoka ya baridi, ya moto, ya kila aina. Yaani Makonda anaenda kuambia, anaambia watu wa Ngorongoro, huyu Mwarabu tuliyempa ndiye anayeleta maji, maji ya kufunga roho yaende kwa wananchi. Halafu anakaa hapa Arusha, anasema Arusha ni yake. Kaikuta juzi iko hivi, anatuchezea usanii, anatudanganya. Namwambia kama mwenyekiti wa mkoa asidanganye watu wa Arusha, hadi wa Masai Ngorongoro wamepata akili, wapigiane makofi, wameelewa. Arusha hatuhitaji elimu yoyote, hatuhitaji mtu kututengenezea barabara, tunaweza wenyewe, uchumi unaruhusu. Aende kule Koromije, kule Mwanza, wapi akatafute maendeleo. Arusha tulishamaliza. Lema alisimamia jiji likanyoka, miradi ipo kila mahali. Hakuna mtu mwenye nyumba ya tope Arusha, ni watu wachache wa kuhesabika, na hao wote ni wa CCM wote. Hakuna mtu wa Chadema ambaye ana nyumba namna hiyo, hakuna. Kwa hiyo Makonda asituletee ujanja ujanja hapa. Ndio maana hata juzi ninashangaa, yaani anaitwa waandishi wa habari kama hawa, anasema kuna mdau ameleta fedha, jeshi la polisi lita 1000, nyewe wananchi jeshi la polisi lita 3000, jeshi la wananchi lita 1000, nyewe TANAPA. Unajiuliza hivi serikali ya Mama Samia imekuwa ni ya kuombaomba, unaiombea mafuta ya jeshi la polisi ya wadau, ya wadau. Kuna wabunge na mawaziri wanapitisha bajeti. Leo mkuu wa mkoa anaita wadau kuchangia jeshi la polisi mafuta, kama vile hatulipi kodi. Tunaibisha nchi yetu, inakwenda kubaya, ni mambo ya aibu. Watu wanasema hii ni serikali gani yenye vituko vya kutosha? Peoples, kwa sasa tujiandikishe, kila mmoja aende. Muda ukifika ni kwenda kujiandikisha, unashika kichinjio, tunapitisha CCM hivi, wote waende nyumbani, tuweke uongozi wetu, wote waende nyumbani. Hatutawavumilia tena, hatutaogopa tena risasi, hamtatufanya tena lolote. Tumejitoa muhanga kama Wamasai wa Ngorongoro. Wamemwambia mkuu wa mkoa, wamemwambia Mheshimiwa Rais, hatukuelewi sisi, ni sehemu yetu, tutakaa na wamekaa. Na mpaka tunavyoongea kuna mawaziri wawili wameteuliwa juzi, wao ndio mama amewatuma kwa sababu aliona akimtuma yule ambaye ni waziri wa TAMISEMI ambaye pia ameoa mtoto wake, akienda Wamasai watamshughulikia, akatuma wale wengine juzi. Si mliwaona? Ifike mahali tukatae ujinga. Ifike mahali msimsubiri Lema apite mbele. Piteni mbele, Lema aje nyuma, hawasaidie. Piteni mbele, Mungure haje nyuma, wasaidie.